Jana. Ehe. Sisi tulivyokuwa tunajifunza ufundi hatukujifunza hivyo kulupukulupu tu wewe unashona kulupu. Vipimo viko wapi sasa?
Natumia tepu.
Angalia hapa. Ndio kisha uanze kunani huko kushona. Unashonaje nguo za watu? Unamjua wewe kipimo chake unataka kumtengeneza kama shaboko? Eh?
Da, basi nimekuelewa mwalimu.
Hem, shika hapa, fuatilia vipimo. Unataka kushona hapo mtu anataka nguo kaa puto.
Hodi jamani. Mzima.
Ah, safi vipi dada?
Namuulizia fundi Kibela, nimemkuta?
Umemkuta mwalimu?
Eh, naam.
Kuna mgeni kaka.
Ah, karibu bwana. Hapa ndo kwa fundi Kibela na umemkuta. Wa alaikum salaam, vipi hali?
Salamu alaikum. Safi.
Heli.
Salama, nimeleta nani yangu ha? Nataka unipunguzie.
Umeleta nini sasa? Unaniambia nimeleta nani yangu hapa?
Kibazee changu.
Baze. Ewa, ala sadaka. Ehe.
Unipunguzie nani urefu.
Mrefu. Basi siku hizi nyinyi mnavaa mapigo ya kisasa yanaitwa ale mapigo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Nataka unipunguzie urefu, si umeliona eh? Refu sana.
Eh, nasubiri. Ili refu hili.
Nipunguze, nataka mpaka hapa magotini.
Ah, sogea hivi dada. Maana isika tunaomba urefu nyinyi sije mlikopo wapi. Mkanitia ila bure fundi wa watu. Sogea hivi basi dada, jiachie kama unapaa. Ewa ela. Sasa hapo niambie mwenyewe, sio unabana unaenda kula biliani huko unaniambia oh, huyu fundi ndo kanibania fundi Kibela.
Hapo tumboni isibane sana, mwisho wa siku nimekula nimeshindwa kupata nafasi.
Ah, sawa. 34. Geuka hivi. Geuka hivi mama, jiachie taratibu kama unacheza taarabu. Swadakta. Ewa.
Tayari?
Eh, hapa tayari. Naona wewe.
Kwa hiyo
Weka kwanza hapo. Niandike vipimo vyako.
Oni fundi.
Eh, karibu. Alafu tutaongea.
Ah, afadhali nimekukuta. Nimekuja njia nzima nilikuwa najiuliza hivi nitamkuta kweli yule fundi. Maana ninakuja hapa mara naambiwa kaenda msikitini, mara sio kaenda kutawadha, mimi hata sielewi.
Hamna bwana, ngoja nikwambie. Sawa. Mimi ukisikia saa 7 ujue niko msikitini, ukisikia saa 11 basi ujue niko zangu kwenye kahawa.
Ehe, nguo yangu umemaliza?
Unanielewa?
Nguo yangu tayari.
Nguo yako.
Eh.
Sasa nguo yako nitamalizaje na kati vipimo sija kupima siku ile. Ulikuwa una haraka una mimi na bembati, mara mimi na nini? Sasa nitakupimaje? Eh? Leo umekuja ndio ukae hapa basi tuchukue vipimo vyako. Sasa unaniambia siku ile umepima nguo nitatengeneza nini?
Lakini nilikwambia mimi yaani leo ndo shughuli, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Mimi nitakisia. Mimi nitakisia, nitakujuaje wewe shepu yako? Shepu yako labda ya gololi. Mimi nitakukisia wewe kukutengenezea kijoni.
Haya basi nipime basi hapa sasa mimi niondoke bwana.
Fundi, naomba mkaa mara moja.
Ah, sogea hivi. Rudi hivi bwana nikupime hapo.
Changamka basi fundi.
Yaani bashika vizuri hapo, vipimo utapata vizuri.
Haya basi hapo
Alafu baadaye unaniambia bwana fundi Kibela mama hujafanyaje? Ngoja nipime tumbo hilo. Mama tumbo yenu mnanyanyua majimu. Sasa umeona vipimo vinaingia hivi sawa? Umeona hiyo? Umeona kazi hiyo? Sasa hapa ndio kijona kitatoka kijona vizuri. Hebu hebu koko. Mama mambo mengine kwa kama lenzi mbinu. Choda.
Ah, nini tena?
Eh, choda mabega yanakuwa yanaenda juu afu mnafanyaga hivi wenyewe mnalinga.
Ah.
Eh, hapo hapo. Swadakta. Hapa mimi naona vipimo vyako. Ndio nishamaliza.
Kwa tayari. Kongo yangu nifuate saa ngapi?
Wewe tulia kwanza, mbona uko na haraka kwanza? Mimi sijakaa unaniambia nifuate saa ngapi? Ngoja mimi nikae kwanza chini.
Ndio hapo tunakosana mimi na wewe fundi.
Kwanza kwa hata nikiaga kunywa kahawa huwaga natulia, kahawa inaposhuka ndo tunaanza story. Sasa una hatujakaa vizuri, vipimo vyako kwanza viandike unaanza tu kulupu.
Na uandike kabisa. Maana nikija hapa bwana sijakupima mimi sitaki habari hizo.
Sasa nenda uje kuchukua nguo yako. Sio unachelewesha chelewesha kwenye bembati tutakosa kwenda huko afu uje kunilaumu.
Saa ngapi nije nichukue?
Njoo kama jana.
Hivi kwanza uniambia bei gani?
Nilikwambia wewe nenda bwana, utakuja kuchukua vipimo kwanza, kazi mpaka ishe.
Shilingi ngapi yani?
Una haraka nini?
Aya sawa. Fundi tafadhali chonde chonde.
Tafadhali jina la mtu hizo, chonde chonde jina lenyewe.
Bwana Kibela, Bwana Kibela, kwa heri.
Nenda bwana, utakuja kuchukua hapa maneno tu. Kwa una haraka kaa nyenyele anafuata mkate.
we fundi, msubiri kwanza.
Naam Rebecca.
Yule umempimaje na mimi umenichukuliaje? Umenipima tu, yani juu juu tu. Yule umempima, umemgeuza geuza, umempima vizuri. Mimi na mimi nataka unipime kama ulivyompima yule.
Ndio salale. Yule umempimaje? Unataka umpime nini? Mimi nilikuchukulia waheshima wewe.
Waheshima kitu gani? Yule umempima vizuri na mimi nataka unipime kama ulivyompima yule, nimekwambia.
Swadakta kaa nikupime.
Ndio nakaa.
Nataka nikupime kama unavyopimwa mchele kwenye mzani.
Ndio.
Kaa nikupime. Sogea vizuri mama upimwe. Unanichelewesha kazi zangu mimi.
Pima.
Ah, hivi basi. Sasa unapimaje? Kwani hapa uwanja wa nani wa mapambano?
Nipime bwana. Ah.
Utulie sasa. So
Nipime, nimekwambia hivi nipime.
hii imebana jamani.
Usinibane sana, umenibana sana, acha kidogo.
Niachie kidogo.
Ndio.
Ah. Sasa hii ndio inaitwa bana bana hii.
Fundi, sasa hivi unanipimaje jamani?
Nini wewe tulia bwana.
Ah ah, sitaki. Upimaji gani huo?
Sasa unataka nipimaje?
Sitaki, unapima mkono unaingiza huku unapimaje?
Wewe umesema nikupime kama mchele na mimi nakupima kama mchele.
Kama kupima yenyewe ndio hivyo basi sitaki tena kupima.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi YouTube kwa video zaidi.